Mahakamani tena ambapo shahidi kwenye kesi sakata ya ufisadi ya shirika la NYS ameiambia mahakama jinsi nambari ya usajili wa zabuni aliopewa ilivyotumika na kampuni nyingine. Akitoa ushahidi mahakamani, Didyesh Patel ambaye ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Intertractor Limited alisema baada ya muda wa zabuni yake kuisha aliweza kuongezewa tena kandarasi ya miezi 6. Kesi hiyo inasikizwa mbele ya hakimu Eunice Nyutu. Kesi ambapo watu 30 wamehusishwa na sakata ya kutoweka kwa shilingi milioni 226.9 katika shirika la NYS iliendelea leo mbele ya hakimu Eunice Nyutu. Shahidi wa upande wa mashtaka Didyesh Patel alieleza mahakama jinsi nambari ya usajili wa kampuni ya Intertractor Limited ilivyotumiwa na kampuni nyingine.
DCI.
You got some from where?
From DCI.
You got them where?
They came to our offices, Your Honor.
And where are your offices located?
On Mombasa Road, they came. Because we asked why they want to see our copies. So they showed us a document which was of some other company, but our contract number was on it.
Patel alisema wakati muda wa kampuni yake ya mwaka mmoja ulipokamilika, alipigiwa simu akiulizwa iwapo bei ya vifaa alivyokuwa akiuza ilikuwa ile ile. Muda wa kampuni yake ya kuwasilisha vifaa hivyo uliongezwa kwa muda wa miezi 6.
For 1 year, so they had extended. The ministry extended. They sent us a letter of extension of the contract.
Kesi hii itaendelea kusikizwa hapo kesho. Na huko Samburu, washukiwa wawili walifikishwa mahakamani kuhusiana na shambulizi kwenye shule ya upili ya wasichana ya Kisima tarehe 24 mwezi huu. Lenolngino Metinda na Mesao Ledunda walishtakiwa kwa kuiba ng'ombe 10 wakati wa shambulizi hilo waliotekeleza pamoja na watu wengine wakiwa wamejihami kwa bunduki aina ya AK47. Walikiri mashtaka hayo mbele ya hakimu James Sijeni Wanyanga.